Hapa ni Avic Town na huyu ni meneja wa Young Africans Walter Harrison. Nataka tuzungumze naye kuelekea mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Yes, ni Jumamosi hii ambayo wananchi wameahidiwa vitu vingi sana. Je, kutoka kwenye timu wachezaji wanazungumza nini, lakini meneja anatupa habari gani kutoka kwenye timu yake ambayo anakaa nayo muda mrefu zaidi? Mimi naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Frankie. Karibu tuzungumze na meneja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Uko vizuri?
Kwa vizuri Sheikh.
Niambie, tunaanza raundi ya pili na mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania. Maandalizi yakoje raundi ya pili, ikiwa raundi ya kwanza tumemaliza tukiongoza ligi?
Maandalizi ni mazuri kuelekea raundi ya pili. Lakini kikubwa ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tumeweza kuimaliza raundi ya kwanza tukiwa tunaongoza ligi. Kitu ambacho na imani ni dalili nzuri kuelekea kuimaliza ligi sasa kwenye raundi ya pili. Raundi ya kwanza imekuwa na ushindani wa hali ya juu kwa maana ya kila timu kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo imejiandaa uwanjani katika kuzipambania point tatu, na kwa yule ambaye amejiandaa vizuri zaidi ameonekana. So kinachofanyika sasa hivi ni mwendelezo wa pale ambako tutakuwa tumeishia kwenye raundi ya kwanza na kuongeza juhudi, umakini, kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata maximum points kwenye michezo yote na mwisho wa siku tuweze kutetea kombe letu ambalo tulichukua msimu uliopita. Kwa hiyo so far so good, na tuna imani kuelekea mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania sasa, baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza, tunaenda kuendeleza kile ambacho tulikifanya kwenye raundi ya kwanza na kuboresha zaidi na kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupata ushindi na mwisho wa siku kuianza raundi ya pili vizuri katika kuelekea sasa katika kulitetea taji letu.
Walter, nieleze, raundi ya kwanza imetamatika, Mwalimu Nabi na benchi la ufundi mmekaa kuzungumza nini? Mmediscuss vitu gani kwamba vilikuwa challenge ama changamoto katika raundi ya kwanza, tutaviboresha raundi ya pili, na malengo yakoje?
Malengo ni kuweza kufanya vizuri kwenye michezo yote ambayo tutaicheza kwenye raundi ya pili, hasa ikizingatiwa kwenye michezo 15 ya raundi ya kwanza tumeshinda michezo 12, tumetoa sare michezo miwili, tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza umakini kwenye ile michezo ambayo hatukuweza kupata ushindi, kuhakikisha tunapata ushindi ili mwisho wa siku tukusanye maximum points ambazo zitatufanya sisi kuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Yes, mambo mengi yametokea kwenye raundi ya kwanza na technical bench tayari wamesha kaa chini na kuweza kuya analyze na kuweza kuyazungumza na wachezaji kabla ya kuanza kwa raundi ya pili, na tuna imani kwa kile ambacho wamekifanya wao kitaenda kuwa installed sasa kwa wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao vizuri na mwisho wa siku tuweze kupata kile ambacho tunakitaka kama taasisi. So tayari benchi la ufundi wameshafanya kazi yao. Siwezi nikasema kila ambacho wame kianalyze na wamekisema kwa wachezaji kwa sababu ni issue technical ambazo tutakuwa tunauza silaha kwa maadui. Kwa hiyo
Kanazo meneja.
tunakaa nazo kama silaha na tunaenda kuboresha pale ambako kulikuwa na mapungufu, na tuna imani basi mwisho wa msimu tutakuwa kwenye sehemu nzuri zaidi ya kuweza kusema tumeweza kuachieve hiki ambacho tuna imani itakuwa ni kutetea ubingwa wetu.
Mchezo wa kwanza na Polisi Tanzania ambayo si ina matokeo mabaya wala si ina matokeo mazuri. Tunakwenda kuichanga karata yetu ya kwanza kwa mpinzani ambaye pengine tunamfahamu, na mchezo wetu wa mwisho tulimfunga magoli 2-1. Kwa maandalizi hayo unayoona meneja, unakwenda kuwa mchezo wa aina gani?
Unaenda kuwa mchezo mgumu sana, unaenda kuwa mchezo mgumu sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa ni raundi ya lala salama ambayo kila mtu anaenda kupambania uhai wake. Kwa yule ambaye anapambana kupata ubingwa, kwa yule ambaye anapambana kuhakikisha kwamba ashuki daraja, kwa yule ambaye anataka ku maintain status yake. Kwa hiyo Polisi wana timu nzuri, sio kwamba tu hawajapata matokeo, lakini sio kwamba wana timu mbaya. Wana timu nzuri ya vijana, Ambao mimi naamini kwa kile ambacho wameweza kukipata kwenye raundi ya kwanza, na imani raundi ya pili inaweza ikawa tofauti na wakaja tofauti na wakaweza kuwashangaza wengi. So tunalitegemea hilo kuwa moja ya vitu ambavyo vinaenda kufanya mchezo kuwa mgumu. Kitu cha pili, uwepo wa kocha Mwinyi Zahera ambaye tayari alikuwa sehemu ya technical, alikuwa kama technical director kwenye klabu yetu kwa msimu uliopita. Tuna imani kabisa kwa yeye kwenda pale kunaenda kuongeza ugumu wa mchezo husika kutokana na jinsi ambavyo anaifahamu Young Africans, anawafahamu wengi wa wachezaji ambao wako hapa kwa sababu wengine ameshafanya nao kazi, lakini anatufahamu sisi kwa undani. Kwa hiyo ni moja ya sababu nyingine ambayo inaweza ikaufanya mchezo ukawa mgumu, lakini yote hayo sisi tumeweza kuyaona na mengine na tunachukulia kwa userious mkubwa sana na tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna overcome ili kuweza kutimiza malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunaondoka na point tatu kwenye mchezo husika.
Hali ya wachezaji wako ikoje? Tulipata taarifa za Msheri, tulipata taarifa za Makambo na Sure Boy, sasa tumeona anafanya mazoezi na wenzake.
Mpaka sasa hivi tuna hali nzuri kwa maana ya wachezaji in general. Mchezaji pekee ambaye yuko nje kwa majeraha ni Msheri ambaye tunaamini wiki ijayo ataanza kufanya rehab sasa kwa ajili ya kurejea. Atakuwa na mwalimu wa viungo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaanza sasa kufanya mazoezi baada ya mapumziko ya takriban wiki 2. Lakini pia kwa Heritier Makambo tayari ameshaanza mazoezi tangu wiki ilipoanza, kwa maana akiwa na special program na physiotherapist, na tunaamini mpaka mwisho wa wiki hii atakuwa tayari, yuko tayari kujumuika na wenzie kwa ajili ya ile full training. Zawadi Mauya alipata shida kidogo ya macho kwenye kuelekea mchezo wetu wa FA dhidi ya Kurugenzi, na baada ya mchezo ule hali yake haikuwa nzuri, lakini anaendelea na matibabu na tuna imani atarejea siku sio nyingi. Kwa hiyo in general hao ni watu ambao wako nje kwa sasa hivi. Sure Boy tayari amesharejea mazoezini kama ambavyo unaona, ni sehemu ya kikosi ambacho kinafanya mazoezi kwa pamoja, so he's available kwa michezo inayokuja kama kocha ataona anafaa kuweza kuwa sehemu ya michezo. Kwa hiyo generally hao ndio watu ambao wako nje na the rest wako tayari kwa ajili ya kuhusika kwenye mchezo.
Tumalize hapa Walter. Wananchi hawajawahi kuwaangusha Young Africans hasa pale wanapohitaji jambo lao. Tunahitaji nini hasa kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania?
Tunahitaji commitment ya zaidi ya 100%, kama itakuwa 200, 300, 400, 500 au niseme asilimia zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna kuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kupata kile ambacho tunakihitaji. Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, Polisi sio timu mbaya, wana uwezo wa kusurprise na wana sababu nyingi za kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tuko focused na committed kwa asilimia zote kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kile ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuwa committed, ni kuwa focused na mchezo husika, na kwa aina ya kikosi ambacho tuko nacho, mimi naamini quality yetu ina uwezo wa kubeat quality ya timu yoyote kwenye ligi. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri. Kwa hiyo it's just a matter of being focused na kuwa committed kwenye mchezo husika.
Nikushukuru.
Asante.
Walter Harrison, meneja wa Young Africans, akizungumza kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania. La ziada anatolea wapi? Naitwa Alwatan Abdulaziz, tunadhaminiwa na Sport Pesa, GSM Max, GSM Sports pamoja na Afya Drinks. Kwa heri.
Wananchi!